Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Hiki ni kipindi cha Zanzibar Kamili Exclusive maalum kwa ajili yako. Na leo tunaye mwanasiasa maarufu kutoka Zanzibar, Ismail Jussa, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Tunazungumza naye kuhusu hoja 11 zilizosainiwa hivi karibuni na kutolewa katika orodha ya kero za muungano ambazo zimekuwa zikilalamikiwa sana hasa kwa upande wa Zanzibar. Hoja hizo zilitiwa saini tarehe 24 Agosti mwaka 2021 mbele ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango pamoja na makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Utiaji saini wa hoja hizi ulitokana na maamuzi ya kikao cha kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano, ambacho kikao hicho kilifanyika kisiwani Unguja, na wakakubaliana kwamba haya sasa yashatatuliwa. Baada ya hicho kulikuwa na mijadala mingi sana imeendelea na bado watu wanaendelea kujadili hicho kilichofanyika, uhalali wake na uhalisia wake na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sisi leo mezani tunazungumza na Jussa kutaka kujua mtazamo wake, yeye pia anazungumzia vipi masuala haya. Karibu sana Mheshimiwa Jussa.
Asante.
Cha kwanza nachotaka kufahamu kutoka kwako ni mtazamo wako kuhusu mafanikio haya ya kupatiwa ufumbuzi kwa hoja 11 zilizokuwa kwenye orodha ya kero za muungano.
Mimi siyaoni kama mafanikio kwanza. Mimi ninachokiona na sisi ACT Wazalendo tunachokiona ni kwamba huu ni mwendelezo wa usanii ambao tumekuwa tukiuona katika miaka 57 ya uhai wa muungano huu, lakini zaidi katika kipindi hiki ambacho tumeundiwa huu taratibu unaoambiwa wa kamati ya pamoja kushughulikia zinazoitwa kero za muungano. Na moja nasema ni usanii kwa sababu angalia hata watu wanapocheza na istilahi au msamiati unaotumika. Hawatutaki kukiri kwamba muungano wetu una matatizo ya msingi, na badala yake tumezirahisisha zile hoja za msingi, zimezibadilisha. Ilikuwa ikiitwa matatizo, tukaja tukaambiwa ni changamoto, ikaitwa kero za muungano, sasa tunaambiwa ni hoja za muungano. Lakini kimsingi haiondoshi ukweli kwamba muungano wetu una matatizo ya msingi ambayo yasiposhughulikiwa kila siku tutaendelea kuona mivutano baina ya pande hizi mbili. Kwa hivyo kwanza niseme hilo kwamba mimi sioni kama tumepata mafanikio. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unapoangalia kwanza hizo hoja zinazoitwa 11 ambazo zimeondolewa kwa lugha yao katika orodha ya mambo yanayohusibu muungano wetu kwa kusema kwamba kumetiwa saini hati baina ya serikali hizi mbili. Tutizame mambo yenyewe ni yapi. Ndani yake unakuta kuna mambo yanayohusu suala zima la mikopo ambayo Zanzibar inahitaji mikopo ya kimataifa kuweza kugharimia miradi yake mbalimbali. Na ndio maana katika hoja zile tumeona kuna issue, kwa mfano suala la mkopo wa ujenzi au matengenezo makubwa ya hospitali ya Mnazi Mmoja hapa kisiwani Unguja. Kuna suala la mkopo kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Chake Wete kisiwani Pemba. Kuna suala la mkopo kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mpigaduri hapa kisiwani Unguja. Sasa chukua mifano hiyo mitatu ambayo tumeambiwa ni hoja tatu. Tujiulize kwamba kwa nini Zanzibar inapotaka kufanya miradi mikubwa ikihitaji mikopo ya kimataifa iwe upande unaoitwa wa muungano, ambao kwa hakika kiuhalisia ni Tanganyika iliyojivika joho la muungano, iwe siku zote inakuwa kikwazo na ichukue miaka mingi mpaka kuweza kupata ridhaa yao. Lakini la pili, kwa nini vile vile kwamba Zanzibar haiwezi kukopa mpaka ipate ridhaa kutoka upande wa pili? Lakini hili ukilitafsiri unakuja katika kile tunachoambiwa kwamba huwa tunapenda kutumia mfano kwamba muungano huu ni kama ndoa, na tunaambiwa ukiingia katika ndoa ni kawaida kwamba washirika wapoteze uhuru fulani. Lakini sisi tumekuwa tukiuliza sana kama ni ndoa, na hasa ndoa katika muktadha tulivyozoea huku katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, huwa tunauliza katika ndoa hii mke nani, mume nani? Kinachojinasibisha katika mifano hii ni kwamba Kumbe Zanzibar ndio mke imeolewa na Tanganyika ndio mume, ndiye bwana, na kwa hivyo mke hawezi kufanya lolote Zanzibar mpaka apate ruhusa ya bwana Tanganyika. Ndio kinachoonekana katika masuala haya. Sasa unajiuliza kwa nini kwa mfano miradi kama hii inapotaka kufanyika bara, mbona Zanzibar haijapewa mamlaka ya kuzuia na kwamba lazima pande mbili zikubaliane ndio mkopo kama huo utoke? Najua tutajibiwa kwamba Wizara ya Fedha ambayo ndio yenye instruments, yenye dhana au mamlaka ya kuamua ni ya Muungano. Lakini tujiulize, kweli Wizara ya Fedha ni ya Muungano ama ni Wizara ya Fedha ya Tanganyika iliyopewa jina la Muungano? Na ndio maana unakuta kama tunapata matatizo haya, kwa sababu kama ingelikuwa Wizara ya Fedha ni ya Muungano, tukizungumzia Muungano ni kwamba tulikuwa na sovereignty, mamlaka ya kidola. Zanzibar ilikuwa ni sovereign na Tanganyika ilikuwa ni sovereign. Na bahati nzuri katika hili, mmoja katika waasisi mwenyewe wa upande wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna mahojiano yake maarufu sana na television ya Norway aliyofanya mwaka 1966 akisema kwamba Zanzibar na Tanganyika zote ni sawa katika muungano kwa sababu zote zilikuwa ni sovereign, zilikuwa na mamlaka kamili. Sasa tulipounda dola ya Jamhuri ya Muungano, tafsiri yake ni kwamba tumechanganya sovereignty zetu, yale mamlaka ya kidola, na kwa hivyo umiliki wa mamlaka yale ya kidola sovereignty unapaswa uwe pamoja. Sasa leo vipi Zanzibar iliyotoa mamlaka yake ya kidola ikachanganya na Tanganyika kuna muungano, iwe haiwezi kutumia sovereignty ile mpaka Tanganyika aridhie, lakini Tanganyika wao wanaendelea kufaidi na kutumia sovereignty ile bila kutaka ridhaa ya Zanzibar? Kwa hiyo nasema hiyo ni mfano mmoja kwamba una mambo matatu haya: mradi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, mradi wa barabara ya Chake Wete, mradi wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri ambayo mikopo yake imezuiwa mpaka tunaambiwa juzi kwamba ati imeondolewa kwa kusaini hoja. Kumbe ilikuwa ni hasad na ufisadi na uzembe wa serikali ya Muungano kukwamisha miradi ya maendeleo ya Zanzibar. Huo ni mfano mmoja. Lakini mfano mwingine, chukulia kwamba unakuta issue kwamba tunaambiwa imeondolewa katika masuala haya, walitaja ingawa katika ile orodha hatukutajiwa. Kuna swala zima la tuliambiwa kiwanda cha Bakhresa cha maziwa kilichopo Zanzibar. Katika zile orodha zilizokuwa zimetiwa saini hatukuiona, lakini tuliambiwa mpaka alifika kwenda kukagua kiwanda kile. Sasa unajiuliza, hivi tumefika pahala mpaka maziwa tu kutoka Zanzibar kwenda Tanganyika inageuzwa kwamba ni hoja mpaka serikali mbili zikae? Lakini upande mwingine una swala, kwa mfano limeambiwa swala la bahari kuu. Unajiuliza kwa nini liingie katika kero za Muungano? Kwa sababu kwanza bahari si swala la Muungano, na ndio maana Zanzibar huko nyuma tunakumbuka sote iliwahi kuwa na Wizara ya Bahari, Utalii na Misitu. Lakini upande mwingine uvuvi ambao ndio swala kubwa lililoko katika bahari kuu lenyewe si swala la Muungano. Vipi leo limetumbukizwa katika Muungano? Kwa hiyo nasema unaona ni yale yale ambayo yamekuwa yakifanyika siku zote, na kilichopo ni Tanganyika kuikwamisha Zanzibar isiweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo, na baadaye tunajiwa na huu usanii. Na nauita usanii, nimalizie kwa nukta moja tu, kwa sababu usanii kama huu ulifanyika mwaka jana tulipokuwa tukikaribia katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Tuliambiwa vile vile kwamba hoja 5 zimetiwa saini na kuondolewa katika orodha ya kero za Muungano. Sasa jiulize, moja katika mambo yalikuwa yametajwa mle, lilitajwa swala zima la ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa na kikanda. Na vile vile likatajwa swala la pili ambalo limepatiwa ufumbuzi, swala la ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa hebu tuchukue mifano hii miwili. Kama unazungumzia kwamba swala la ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa limepatiwa ufumbuzi kwa mambo ambayo sio Muungano, tujiulize leo kwamba kilimo, ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa katika kilimo umepatiwa ufumbuzi. Zanzibar imekuwa mwanachama wa FAO. Zanzibar inaweza kushiriki katika shughuli za IFAD bila ya kubanwa na Muungano. Elimu, sayansi na utamaduni si masuala ya Muungano. Je, Zanzibar inaweza kushiriki katika shughuli za UNESCO bila ya kupata ridhaa ya Tanganyika? Michezo si swala la Muungano. Je, Zanzibar inaweza kushiriki katika CAF na FIFA? Afya si swala la Muungano. Je, Zanzibar inaweza kushiriki katika WHO yeye mwenyewe? Sasa utaona kwamba tunaambiwa masuala haya yamepata ufumbuzi, lakini ukweli ni kwamba Zanzibar bado haiwezi kushiriki mpaka ibebwe na Tanganyika. Lakini wizara za mambo haya haya ya michezo, ya elimu, ya afya, ya kilimo ya Tanganyika ambayo imejivika joho la Muungano na zinaitwa wizara za Muungano, inakwenda katika vyombo hivi vya kimataifa na yenyewe ikajishirikisha bila ya kutaka ridhaa ya Zanzibar. Na hivyo hivyo inakuja katika Afrika Mashariki. Je, tunapoambiwa ushiriki wa Zanzibar katika Afrika Mashariki umepatiwa ufumbuzi, hivi kweli wawakilishi wa Zanzibar katika bunge la Afrika Mashariki wanachaguliwa Zanzibar kupitia baraza la wawakilishi au bado wanachaguliwa na bunge la muungano ambalo kwa hakika limehodhiwa na idadi kubwa ya bunge kutoka Tanganyika? Kwa maana nasema ukitizama tunafanyiwa usanii, lakini katika uhalisia matatizo yako pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni mafanikio, naona ni mwendelezo tu wa usanii wa kudhani kwamba wanaendelea kuwalaghai wananchi wa Zanzibar, lakini mwambie wananchi wa Zanzibar wako macho, hawalaghaiki. Na katika jambo ambalo Wazanzibar wanalitambua vilivyo ni swala la muungano, huwezi kuwadanganya jambo
Naam, asante sana. Kwa jinsi nilivyokusikiliza na nilivyokuelewa, ni kama vile unasema haya mambo si ya msingi. Kulikuwa kuna mambo zaidi ya msingi ambayo yangepaswa kuzungumza kuliko hichi ambacho kimeletwa mezani na hati kusainiwa. Ni yapi sasa mambo ya msingi kwa mtazamo wako?
hilo. Ni swala zuri sana. Ukitizama ni kwamba pale mwanzo niliposema kwamba kuna hoja za msingi ambazo hatuzishughulikii. Mambo ya msingi tunavyotazama sisi katika ACT Wazalendo na ninavyotazama mimi vile vile ni kwamba yale ambayo yanatokana na mtanziko uliomo katika tafsiri ya mkataba wa muungano na utekelezaji wa mkataba wa muungano na baadaye katiba ya Jamhuri ya Muungano katika kipindi cha miaka 57. Kwa hivyo kwangu mimi na kwa ACT Wazalendo, mambo ya msingi ambayo tumepaswa tuone yanashughulikiwa ni yapi? Kwanza, kwa mfano, kumekuwa na swala zito ambalo linapigwa daladala kila siku, swala la kwamba je, mkataba wa muungano ulianzisha muungano wa aina gani? Je, ni shirikisho? Je, ni muungano wa serikali moja? Tunaambiwa kwamba muungano huu ni wa kipekee, una serikali mbili. Lakini ukienda katika mkataba wa muungano, mkataba wa muungano unatamka kuna mamlaka tatu. Kuna kitu kinachoitwa exclusive authority ya Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano, yani mamlaka kamili ya Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano. Halafu kuna kitu kinaitwa katika mkataba wa muungano exclusive authority kwa mambo ya Tanganyika yasiyo mambo ya muungano, yani mamlaka kamili ya Tanganyika kwa mambo yasiyo ya muungano. Halafu kuna exclusive authority ya serikali ya muungano kwa mambo ya muungano. Sasa hizi ni mamlaka tatu, lakini ilipokuja tafsiri katika katiba sasa unaona yale mamlaka kamili ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, yani exclusive authority of Zanzibar over non-union matters, yanaendeshwa na Zanzibar kupitia katika katiba ya Zanzibar, kupitia serikali ya Zanzibar. Lakini zile mamlaka mbili, exclusive authority of Tanganyika over non-union matters, yani mamlaka kamili ya Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, na exclusive authority of union government over union matters, yani mamlaka kamili ya serikali ya muungano kwa mambo ya muungano. Hizi mamlaka mbili zimechanganywa pamoja, na hapo ndo penye tatizo. Sasa tumekuwa tukijiuliza, je, haya yalikuwa ndio malengo ya mkataba wa muungano au yalikuwa ni masuala yaliyowekwa kama ni mfumo wa muda kupitia katiba ya muda ya muungano ambayo ilikuwa ni katiba ya Tanganyika iliyofanywa marekebisho ili itumike kama katiba ya muungano kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 65, baadaye ikafanywa kama ndio muundo kamili. Kwa hiyo kwangu mimi hili ndio moja katika mambo ya msingi. Jambo la pili la msingi, nimesema pale mwanzo kwamba tulipounda muungano manake tumechanganya sovereignty au tuna share sovereignty. Tumechukua mamlaka kamili ya kidola ya Zanzibar na mamlaka kamili ya kidola ya Tanganyika, tumeweka pamoja tena kwa baadhi tu ya mambo ambayo yamekubaliwa kwenye mambo ya muungano. Sasa mkataba wa muungano ukaweka wazi kwamba katika muundo wa muungano kutakuwa na makamu wawili wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Mmoja atakuwa ni kiongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo imewekwa makusudi hivyo kwamba rais wa Zanzibar aweze kutumia ile sovereignty iliyochanganywa katika muungano kwa kutumia kofia yake kama makamu wa rais wa muungano. Na mwingine akatajwa kwamba atakuwa ni makamu wa rais ambaye atatokea upande wa Tanganyika, ambaye atakuwa ni msaidizi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa mambo ya Tanganyika. Lakini kilichokuwa sasa hivi tumeona kuanzia mwaka 95 nafasi ya rais wa Zanzibar kama makamu wa rais imeondolewa, na leo rais wa Zanzibar amegeuzwa kama karagosi tu kwamba ati ni mjumbe wa baraza la mawaziri katika serikali ya muungano, wakati yeye ni mmoja katika washirika wakuu wanaowakilisha nchi mbili zilizounda muungano huu. Hilo kwangu mimi ni swala la pili la msingi. La tatu ambalo limo katika mkataba wa muungano ni swala zima la mambo ya muungano. Mkataba wa muungano uliorodhesha mambo 11 ya muungano, na mkataba ule ukiutizama, ambao ulikuwa ni mkataba wa kimataifa, kwa sababu mkataba ule umesainiwa na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika zikiwa nchi mbili dola zote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ulikuwa ni mkataba wa kimataifa, unapaswa ubebe sura zote na vigezo vyote vya mkataba wa kimataifa. Umetamka mambo yale 11 ya muungano. Mkataba ule haukutoa fursa wala uwezo wala mamlaka kwa chombo chochote au mamlaka yote kuongeza mambo ya muungano.
Hivi tunapozungumza mambo yale yameongezeka kutoka 11 mpaka 22 kwa nambari, lakini kwa hakika ukiyanyumbua yanafika 37. Sasa tujiulize kwamba nani aliyowapa mamlaka haya ya kuongeza mambo ya muungano? Haya ndio mambo ambayo Zanzibar imekuwa ikitaka yatatuliwe. Ukiondoa hayo, kuna mambo mengine ya msingi vile vile ya kikatiba. Kuna suala vile vile la tafsiri ya katiba. Kwa mfano kifungu cha 64(4) cha katiba ya Jamhuri ya Muungano hivi sasa ambacho kinasema kwamba Bunge la Muungano likitunga sheria yoyote likatamka kwamba itatumika Tanganyika na Zanzibar, hiyo itakuwa inatumika pia pande zote mbili. Sasa jiulize, bunge hili litunge sheria na linafanya hivyo kwa mambo ambayo si ya muungano, halafu litamke tu kwamba inatumika Zanzibar, iwe inatumika Zanzibar, huko ni kuchukua mamlaka ya Zanzibar. Utatuzi wa kifungu hichi mpaka leo haujapatikana. Kuna swala zima la mahakama ya katiba. Ibara ya 125 mpaka 127 za katiba ya muungano zimetaja kitu kinachoitwa mahakama maalum ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo ndio imepewa mamlaka ya kutafsiri au kuondoa. Kuna mvutano katika tafsiri ya katiba na yako mambo mengi yanayobishaniwa katika tafsiri. Mahakama hii haijawahi kuundwa tangu imeandikwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 84 hadi hii leo. Kama hiyo haitoshi, una kifungu cha 133 134 cha katiba ya Muungano kinachoanzisha akaunti ya pamoja ya fedha ya Muungano na tume ya pamoja ya fedha ya Muungano. Mpaka leo tume imeundwa, lakini akaunti haijaundwa. Kuna nini? Haya kwetu sisi ndio mambo ya msingi ambayo yanapaswa kupata ufumbuzi, lakini Wazanzibari wanafunikwa funikwa ili wasishughulikie mambo haya, badala yake tudanganywe kwamba hata barabara ya Chake Wete, hata hospitali ya Mnazi Mmoja ujenzi wake, mkopo wake unafanywa kwa matatizo ya Muungano, ili kutuondosha katika mjadala wa kiini cha matatizo ya Muungano ambayo ndio yanayokwamisha Zanzibar isiweze kusonga mbele.
Lakini Mheshimiwa Jussa, kuna hoja zinatolewa kwamba nyinyi wapinzani kazi yenu ni kutizama changamoto tu zilizomo kwenye muungano, hamtizami fursa, hamtizami kwa mfano kwamba kuna Wazanzibari wengi wako upande wa pili wa muungano, Tanzania bara au Tanganyika, wako huko wamejiimarisha kiuchumi, wanaendelea na maisha, wanafanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Haya hamyatazami, mnatazama kero tu za muungano. Unasemaje kuhusu hoja hiyo?
Linasemwa sana hilo, lakini ndio yale yale upotoshaji tu na kutaka kutuvika kilemba cha ukoka tuamini kwamba hizo ndio faida za muungano. Suala la watu kuhamia katika nchi nyingine na wakatumia fursa zilizopo za kiuchumi kujineemesha, hili liko dunia nzima, wala halitegemei kuwa na miungano. Sitaki kwenda mbali sana, lakini tuchukue mfano watu wetu sisi wenyewe hapa. Hivyo jiulize, kuna Wazanzibari wangapi wapo kwa mfano nchini Uingereza na wanatumia fursa ambazo ziko Uingereza? Je, Zanzibar ina muungano na Uingereza? Kuna Wazanzibari wangapi wako kwa mfano Marekani au Canada wanatumia fursa ambazo ziko pale? Je, Zanzibar ina muungano na Marekani au na Canada? Kuna Wazanzibari wangapi wako Msumbiji hapa ambao wanatumia fursa za kibiashara zipo? Je, Zanzibar ina muungano na Msumbiji? Kuna Wazanzibari wangapi wapo katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE au wapo Oman na wanatumia fursa zilizoko pale? Je, Zanzibar ina muungano na UAE au na Oman? Kwa hivyo mambo haya yanatengenezwa kutuaminisha kwamba kuna fursa, na kinyume chake pia niseme kwamba kuna Watanganyika wengi wako katika nchi nyingine. Kuna Watanganyika tele wako Marekani, kuna Watanganyika wengi wako Canada, kuna Watanganyika wengi wako Uingereza na nchi nyingine kadhaa duniani, na huko pia wanafanya biashara, wanatumia fursa mbalimbali. Je, Tanganyika ina muungano na nchi zile? Kwa hivyo wanasema hizi fursa kama zipo na watu kuwa na fursa, kwa mfano ya kuwa na kulima, kufanya biashara, kujenga majumba, hichi kwa hakika inapaswa isemwe kwamba kwa sababu Wazanzibari wengi waliko kule wamepeleka fursa kubwa za kiuchumi kwa upande wa bara, kinyume chake ambavyo zimekuja kwa upande wa Zanzibar. Lakini hizo hazitegemei na muungano. Hizo hata kungekuwa hakuna muungano, bado watu wangeendelea kuamiliana, kuingiliana. Na kwa hakika mahusiano ya Zanzibar Tanganyika yamekuweko karne nyingi kabla ya muungano. Mimi ninachokiona kwa tafsiri yangu mimi kwa hakika ni kinyume chake, kwamba mahusiano yetu mema yamekuja kuharibiwa alipotaka kulazimishwa kuingia na huu mfumo wa kisiasa wa mmoja kutaka kumdhibiti mwingine. Lakini mahusiano, maingiliano ya kijamii, ya kuoana, ya kufanya biashara baina ya nchi zetu hizi mbili yalikuwepo miaka mingi na yataendelea miaka mingi tu. Kwa hiyo nasema tusifunikwe guo jeusi kwa kutaka kuaminishwa kwamba ati haya ndio Mambo yanaleta faida kwa muungano, na tukaacha kuzungumza mambo ya msingi ambayo ni haki za Zanzibar kama nchi moja miongoni mwa nchi mbili za muungano huu ambazo leo zinanyimwa, zimedhibitiwa na Tanganyika, na Zanzibar imekuwa kila wakati kiguu njia ikaombe ruhusa kwa bwana chini ya hichi kivuli chetu tunachoambiwa kwamba tumegeuka ndoa na kwamba sisi tumegeuzwa wake na wao ndio waume, hatuwezi kufanya jambo lolote mpaka watake wao. Hiyo haiwezi kuwa ni tafsiri ya muungano.
Sasa kwa mtazamo wako, ipi ni njia bora ya kuyashughulikia matatizo ya muungano yaliyopo?
Hilo. Katika ilani zetu za uchaguzi mkuu uliopita, ilani ya uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano na ilani ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar, tulisema kwamba tunaamini moja ya njia ya kumaliza matatizo haya yasiyokwisha muungano ni kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano ambayo itaweka misingi bora ya kikatiba na kisheria itakayoongoza mahusiano ya Zanzibar na Tanganyika. Bila shaka tukirudi nyuma tunaona kwamba iliundwa tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa inaongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba na ilikuwa na wajumbe sawa kutoka Tanganyika na Zanzibar. Ilikusanya maoni ya wananchi wa Zanzibar, ikikusanya maoni ya wananchi wa Tanganyika. Tunajua sote kwamba kwa upande wa Zanzibar, kwa mujibu wa kauli ya Jaji Joseph Sinde Warioba wakati anawasilisha rasimu ya katiba ambayo imetengenezwa na tume yao kutokana na maoni ya wananchi, alisema kwenye suala la muungano, Wazanzibari asilimia 60.4 walitaka muungano wa mkataba. Walitaka kuwe na mamlaka kamili ya Zanzibar, mamlaka kamili ya Tanganyika, na kisha tuwe na muungano ambao utashughulikia mambo machache tu yatakayokubaliwa katika mfumo ambao utakuwa unaongozwa na mkataba. Na hapo hapo akasema hata kwa Tanganyika, bahati nzuri, asilimia 61 waliohojiwa wao walipendekeza muundo wa serikali tatu, kubadilisha muungano kutoka mfumo wa serikali mbili kwenda katika shirikisho la serikali tatu. Na yeye akasema baada ya kuyachanganya maoni haya pande mbili, wakaona yale ya muungano wa mkataba wa Zanzibar wayasogeze karibu katika swala hili la shirikisho, na ndio kwa hivyo wakapendekeza katika rasimu ya katiba waliokuja nayo kutokana na maoni ya wananchi kwamba kuwe na shirikisho la serikali tatu. Kwa hivyo sisi tunaamini katika hilo, na ndio tumesema kwamba moja ya njia pekee za kunusuru muungano huu ni kuivua Tanganyika joho la muungano, ili Tanganyika ionekane wazi wazi ikiwa na mamlaka yake kamili iliyotajwa ndani ya mkataba wa muungano uliotiwa saini mwaka 64 kati ya Mzee Karume na Mwalimu Nyerere, na Zanzibar ina mamlaka yake kamili ionekane wazi wazi, halafu tuwe na mamlaka itasimamia mambo ya muungano kwa yale mambo ambayo yanakusudiwa kufanywa kwa muungano. Lakini jengine katika hali ya sasa ambayo bado kwa mfano swala la katiba mpya halijapatiwa ufumbuzi, kuna mambo ambayo nimesema yamo ndani ya katiba yanapaswa yatekelezwe. Kwa hivyo kwetu sisi njia nyingine ya kupatia ufumbuzi ni kuitekeleza katiba. Kwa mfano nimesema hapa kwamba ili kuondosha mvutano kuhusu michango ya uendeshaji wa shughuli za muungano na mgawanyo wa mapato yaliyotokana na shughuli za muungano, ndio maana katiba yetu kuanzia mwaka 84 imetaja kuanzisha kitu kinachoitwa akaunti ya pamoja ya fedha chini ya ibara ya 133 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, na baadaye tume ya pamoja ya fedha chini ya ibara ya 134 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa tujiulize, tume umeundwa kwa nini? Swala hili limeundiwa tume ya wataalamu, waliagizwa hapa kampuni ya kimataifa ya PricewaterhouseCoopers kuja kufanya hesabu ya mapato na matumizi ya muungano, na wakaridhika kwamba baada ya kufanya tathmini kwamba mapato yanayotokana na mambo ya muungano ni makubwa zaidi kuliko gharama za matumizi yake. Kwa hivyo ile bakaa iliyobakia ilipaswa igawiwe kwa formula itakayokubaliwa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini mpaka leo mapendekezo yale, kwa sababu yalikuwa yanaweka mfumo wa haki ambao ungeipa Zanzibar haki yake, upande wa Tanganyika chini ya kivuli cha serikali ya muungano umeakalia na mpaka leo hayatekelezwi. Kwa hivyo nasema hilo ndio njia moja ya kutatua matatizo ya muungano, badala ya kuja na usanii huu wa kusaini hati na kuoneshana kama vile tunafanya mambo ya kitoto. Tunajua sote kwamba hati zile hazina maana yote mbele ya msingi wa kisheria. Lakini upande mwingine nimesema kama kuna mambo yanayohusu mgongano wa tafsiri ya katiba, katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 125 mpaka 127 imetaja kuanzisha chombo maalum kinaitwa Mahakama Maalum ya Katiba ambayo inapaswa iundwe na serikali hizi mbili kutanzua mtanziko wa tafsiri za mambo ya muungano na katiba ya muungano. Sasa swala linakuja kwamba chombo cha kikatiba, katiba yetu wenyewe tunaposema, kwa nini kila inapodaiwa kwamba mahakama maalum ya katiba iundwe kama ambavyo alidai mzee wetu rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwaka 84, ikawa swala lile lipigwe vita na mahakama maalum ya katiba ambayo imeanzishwa na katiba yetu iwe inaogopwa kuundwa ili kuleta tafsiri ya mtanziko wa mambo ya muungano. Kwa hivyo kwetu sisi, kwa kusummarize au kusema mukhtasari, Masuala haya, kuna mambo yanayohusu vifungu vya sasa vya katiba ya muungano vinapaswa vitekelezwe, na panapotokezea mtanziko tutumie mahakama maalum ya katiba kutafsiri kama inavyotaka katiba yenyewe ya muungano. Lakini kwa muktadha mpana zaidi, matatizo ya muungano tutayamaliza kwa kuwa na katiba mpya iliyo bora itakayoweka muundo mpya wa muungano ambao utaridhiwa na Wazanzibari na Watanganyika kupitia kura ya maoni, kwa sababu wenye mamlaka ya nchi mwisho ni wananchi. Kwa hivyo lazima wananchi wenyewe waridhike. Na katika hapa niseme, tunapozungumzia katiba ya muungano mpya hatuzungumzii ile wanayoita wao katiba inayopendekezwa ambayo ilitengenezwa na bunge lile kupitia mlango wa nyuma na CCM na wakayatupa yale mapendekezo ambayo yalikuwa yameletwa na wananchi kupitia rasimu ya Jaji Warioba. Tunapozungumzia katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, ni lazima itokane na rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo waliitengeneza chini ya Jaji Joseph Warioba kutokana na maoni ya Watanzania, na sio kile kijarida kilicholetwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kikatumbukizwa ndani ya Bunge la Muungano, Bunge la Katiba, ambayo ilikuwa ndo chanzo cha mparaganyiko katika Bunge la Katiba. Kwa hivyo tukipata katiba mpya iliyotokana na maoni ya wananchi, naamini mengi haya matatizo yatakuwa yamemalizika.
Mara hii katika wakati huu ambao tunazungumza mimi na wewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatokea Zanzibar, kwa maana ya kwamba taasisi, nafasi ya urais iko mikononi mwa Mzanzibari. Hamuoni kwamba hii ni fursa ambayo mnapaswa kuitumia katika kuleta suluhu ya mambo haya?
Ni fursa, lakini niseme kitu kimoja kwamba kama nilivyosema, ukichukua maelezo yangu utaona kwamba matatizo tulionayo ndani ya muungano ni ya kimfumo, ni matatizo ya kikatiba, ni matatizo ya kisheria, ni matatizo yanayoanzia kwenye tafsiri ya mkataba wa muungano uliounda muungano huu. Kwa hivyo si rahisi kuyamaliza kwa kudhani kwamba labda ni swala la mgawanyo wa madaraka tu, kwamba rais wa muungano akitoka Zanzibar mna fursa ya kumaliza matatizo hayo. Rais huyu kama hatujamsaidia kwa kuwa na mifumo ya kikatiba na kisheria ya kutatua matatizo ya muungano, hata yeye ataishia kule kule ambapo wenzake waliopita walikuwa wametangulia. Kwa hivyo nadhani labda ni fursa kwa maana ya kuwa na nia njema kwamba kuna mtu ambaye anatoka Zanzibar anaelewa kiasi gani Zanzibar inaathirika kutokana na matatizo yaliyokuwepo ya kimfumo, ya kikatiba na kisheria ya muungano wetu, na kwa hivyo ungetegemea yeye atuongoze na kutoa msukumo yale ambayo yalikuwa akikwamishwa huko nyuma yatatuliwe. Lakini niseme tena na tena, sio kwa kuja na mifumo kama hii na kusema kwamba tunasaini hati za kuondoa mambo 11 muungano, tukijua sote kwamba si kweli, hakuna chochote kinachomalizika. Na labda hapa nitoe tena mfano mwingine. Mwezi Oktoba mwaka jana, katika mambo matano yalikuwa yamesainiwa kwamba yameondolewa, moja lilikuwa ni swala la kusema kwamba ni gharama za usafirishaji bidhaa katika bandari ya Dar es Salaam. Katika hali ya kawaida mtu ungetafsiri kwamba hili linahusu usafirishaji wa bidhaa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Sasa tuliambiwa limepata ufumbuzi mwezi Oktoba mwaka jana, lakini juzi katika hati zilizosainiwa halikuwemo. Lakini kama mambo ambayo bado yanashughulikiwa ni swala zima la utolezwaji wa kodi mara mbili wa bidhaa zinapotoka Zanzibar kwenda Tanganyika. Kwa hivyo nasema sasa lile walituambia Oktoba mwaka jana kwamba limeondolewa, ambalo ni gharama za usafirishaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, lilikuwa kumbe halijaondosha tatizo la kodi mara mbili ambalo bado linatajwa kama limebakia katika orodha ya kero za muungano. Kwa hiyo maana nasema kwa mfumo huu bado hatumalizi, na hata hili la mikopo ya kimataifa kwa mfano. Ina maana kila Zanzibar ikitaka kuja na mradi mpya ikihitaji mkopo itabidi iingie katika orodha ya kero za muungano. Lakini kumbe ungeweza kulimaliza kwa mfumo wa kikatiba na kisheria ambao ungeweka utaratibu wa kudumu wa kuwezesha Zanzibar kuweza kukopa kimataifa bila kutegemea hisani na ridhaa ya upande wa Tanganyika ambao nao ni washirika sawa kama walivyo Zanzibar. Kwa hiyo tunasema yes, rais anaweza kuwa na nia njema, lakini kwa mfumo huu bado tutakuwa hatumalizi matatizo ya muungano. Tunahitaji kumsaidia kwa kwenda katika kiini cha tatizo, kwenda katika mfumo, katiba na sheria za muungano ili tumalize matatizo haya kwa njia ya moja kwa moja, wanaosema wazungu once and for all. Isiyo kila siku tumekuwa kama tunakimbia mbio lakini tuko hapo hapo. Wanasema wazungu tunapiga mark time, unanyanyua mguu lakini uko hapo hapo, huendi pengine. Huu ni mfumo ambao hautusaidii chochote.
Ni miaka 57 sasa tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar uzaliwe. Kwa mtazamo wako, tuambie, Zanzibar imenufaika na nini kwenye muungano huu na imepoteza kitu gani?
Mimi kimoja ninachokiona ni kwamba Zanzibar imelaghaiwa na mshirika mwenzake, kitu ambacho tuliaminishwa kwamba Ni ushirika wa pamoja ambao ulipaswa utoe fursa sawa kwa Tanganyika na Zanzibar, kimetekwa nyara na Tanganyika na kujimilikisha hatamu zote za muungano, na Zanzibar kufanywa kama ni mgeni mwalikwa. Na bahati nzuri haya si maneno yangu mimi, yamo ndani ya kitabu alichokiandika Pius Msekwa, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM, alikuwa katibu mtendaji wa mwanzo wa CCM mwaka 77. Amechambua hivyo na neno alilotumia amesema Zanzibar imegeuzwa kama ni invited guest katika muungano. Sasa vipi leo mshirika mmoja katika washirika wawili amegeuzwa invited guest? Na kama ni mgeni mwalikwa ni mgeni wa nani? Bila shaka mwenyeji Tanganyika ndio alijimilikisha hatamu zote. Kwa hivyo mimi naona kimoja tulichokikosa ni ile khiana ambayo tumefanyiwa, kwamba tumekosa umiliki wetu wa usawa wa muungano huu ambao ulipaswa uwe baina yetu na Tanganyika, na badala yake tumegeuzwa kuwa ni wageni waalikwa kama alivyosema Msekwa. Lakini jengine hilo limesababisha nini? Limesababisha kupoteza sovereignty yetu. Sisi kikubwa ambacho Zanzibar imekipoteza katika muungano huu ni mamlaka yake ya kidola, sovereignty. Na kilifanya hivyo kwa nia njema waliokuwa wazee wetu wakati ule wakidhani kwamba sovereignty ya pamoja tutaitumia kwa pamoja. Lakini kama nilivyosema, kadri tunavyokwenda inadhihirika kwamba sovereignty imekuwa si ya pamoja, imekuwa ni ya Tanganyika na Zanzibar kila wakati mpaka iridhiwe, ikaombe, iidhinishiwe, lakini Tanganyika hahitaji kibali cha Zanzibar, najifanyia ninavyotaka. Kwa hivyo Zanzibar imepoteza sovereignty yake. Lakini jengine tumeshuhudia, hayo ni katika pengine mambo ya pembeni ambayo tumeathirika. Moja, tumeshuhudia kwa sababu matatizo ya muungano hayamaliziki, na viongozi wa Zanzibar kila wakati inabidi wasimame kuitetea Zanzibar. Viongozi wa Zanzibar wamegeuka wahanga wa muungano huu, na tumeona kwamba wengi wameathirika. Yameanzia kwa mzee Karume mwenyewe, ambaye tunajua sote kwa ushahidi ulioelezwa na Sheikh Aboud Jumbe katika kitabu cha Profesa Shivji kwamba kwa mwaka mzima kabla mzee Karume hajauawa, kuanzia mwaka 71 hadi mwaka 72, alikuwa hawazungumzi hata na Mwalimu Nyerere. Ilibidi wakizungumza mpaka wapitie kwa mawaziri wa nchi. Na mzee Jumbe amemtaja katika kitabu kile kwamba ilikuwa ni yeye kama ni waziri wa nchi hapa na Boke Munanka kama ni waziri wa nchi kwa upande wa Rais Nyerere, ndio wazungumze wao kupitisha maelezo yao. Hii si hali nzuri. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka 84 mzee Jumbe alikuwa rais wa pili wa Zanzibar, alilazimishwa kujiuzulu. Hatujakaa sawa, mwaka 88 watu saba maarufu wakiongozwa na aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad wakafukuzwa katika Chama cha Mapinduzi na kuondolewa katika nafasi zote kwa sababu ya kuitetea Zanzibar. Lakini tunakumbuka sote msukosuko ambao aliupata mzee Idris Abdul Wakil katika mwaka wake wa mwisho ule, baada ya kwenda safari ya Ujerumani kwenda kushuhudia sherehe za miaka 100 ya kutimia tangu uliposainiwa mkataba wa Heligoland Treaty baina ya Zanzibar na Ujerumani. Tukashuhudia matatizo aliyokumbana nayo Dr. Salmin Amour Zanzibar ilipojiunga na OIC. Tumeshuhudia matatizo ambayo alikumbana nayo Rais Amani Karume wakati wa suala la mafuta na wakati Waziri Mkuu Mizengo Pinda alipotamka kwamba Zanzibar si nchi. Kwa hivyo kila wakati tumeshuhudia viongozi wa Zanzibar wakisulubiwa kwa sababu ya kusimamia haki za Zanzibar. Hiyo ni moja katika athari ambazo Zanzibar imezipata. Kwa hiyo nichosema, bado leo ukiniuliza faida na nikizia katika mizani zinakuwa ni ndogo mpaka kuziona sizioni, kutokana na yale madhara, athari ambayo Zanzibar imeyapata. Na ndio maana nasema kwamba kwa hivi tunapokwenda kila siku inaongeza hasira kwa Wazanzibari. Na niwaambie kwamba njia pekee kwa wale wanaoamini kwamba tunapaswa kuulinda muungano huu basi ni kwenda katika kini cha matatizo na kuyatatua matatizo ya muungano huu. Lakini kama hatukufanya hivyo, kila tukienda tutafanya Wazanzibari waendelee kuona muungano umekuwa ni kikwazo kwa maendeleo yao, badala ya kwamba kwa ni sehemu ya wao kwa wamiliki wa muungano huu na kuweza kutumia fursa ya muungano huu kusonga mbele. Tumekuwa tusonge mbele, tunarudi nyuma kila uchao.
Shukrani sana Mheshimiwa Jussa, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Sasa nataka kusikia kutoka kwako, lipi unadhani ni suluhisho la kudumu la matatizo haya yasiyokwisha ya muungano?
Nadhani suluhisho la kwanza ni washirika wa muungano, Tanganyika na Zanzibar, kila mmoja kumheshimu mwenzake na kutambua kwamba sisi ni washirika sawa. Kumekuwa na dhana potofu upande wa wenzetu wa Tanganyika, wakidhani kwamba wao kwa sababu ya ukubwa wa eneo na wingi wa watu, wao wanapaswa kuwa na haki zaidi katika muungano huu. Lakini kama nilivyosema, hili bahati nzuri amelijibu vizuri sana mmoja katika waasisi wa muungano huu, Mwalimu Nyerere, alipohojiwa na television ya Norway mwaka 66, aliposema kwamba Zanzibar is no less sovereign than Tanganyika just because it is small or because it has got a small population. Yani Zanzibar haiwezi kuambiwa kwamba ina mamlaka ndogo ya kidola kwa sababu ya udogo wake wa eneo au uchache wa watu wake. Katika sheria za kimataifa au international law, Demography, yani ukubwa au uchache wa watu, au geography kwa maana ya ukubwa au udogo wa eneo, si vigezo vya kutathmini sovereignty ya nchi. Na ndio maana ukienda katika Umoja wa Mataifa kuna nchi kama Marekani na Canada au Russia ni nchi kubwa sana kwa eneo, lakini vile vile unakuta kuna nchi zina idadi kubwa sana ya watu, kwa mfano India na China, kila mmoja na bilioni 1.5, nyingine na bilioni 1.3, lakini zote hizi zinawakilishwa na kiti kimoja tu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na nchi kama Nauru ambayo idadi ya watu wake ni kijisiwa kidogo sana na idadi ya watu wake ni watu 7,000, lakini kina kiti kimoja katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kama ilivyo Marekani, Canada, Russia, China na India, na inapiga kura moja tu katika Baraza la Umoja wa Mataifa kama zilivyo nchi zile. Kwa hivyo katika international law hakuna ukubwa na udogo wa nchi. Kwa hivyo la kwanza nalodhani mimi kwamba ni njia ya kumaliza hili ni kwanza Tanganyika na Zanzibar kukubaliana na kuheshimiana kwamba sote ni washirika sawa. Tukishakubali hilo, ni rahisi sasa kukaa pamoja juu ya meza tukasema tutathmini sasa miaka 57 tulipotoka, yepi yamekuwa matatizo ya msingi, tunayatatuaje? Na mimi naamini tukikaa pamoja tunapata ufumbuzi. Kama nilivyosema, kuna mambo yanayohitaji kuandikwa upya kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ili kutafsiri vilivyo ile misingi iliyomo ndani ya mkataba wa Muungano wa mwaka 64 badala ya huu usanii wa kuchezeana kama ulivyo katika katiba ya sasa. Na kwa mfano kuondosha mambo, kwa mfano ile kifungu cha 64(4) cha katiba ya Muungano cha sasa hivi ambacho kinalipa uhalali bunge kufanya kila jambo kwa la Muungano ikiwa tu itatunga sheria ikasema itumike Tanganyika na Zanzibar. Tunahitaji kuyatatua. Kwa hivyo nasema mimi kwanza ni kuheshimiana, kutambuana kwa muungano huu una washirika wawili walio sawa mbele ya macho ya sheria ya kimataifa, ni in the eyes of the international law. Na tukishafika hapo sasa tukajua meza tuamue tunataka muungano wa aina gani ambao utaakis na utabeba matumaini na matakwa na utashi wa wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanganyika, tukitambua wananchi wa nchi hizi mbili ndio wenye kumiliki sovereignty ya nchi zao ambazo zilikubaliana kuunda muungano huu. Kwangu mimi hiyo ndio njia pekee ya kumalizana na matatizo ya muungano.
Naam, asante sana Mheshimiwa Jussa kwa kushiriki mahojiano haya siku ya leo. Tunakutakia kila la heri katika shughuli zako za kila siku. Na kwako wewe mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, shukran pia kwa kututegea sikio, kututazama na kuendelea kutufuatilia kila siku. Kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV, tukutane tena wakati mwingine, na jina langu ni Stumai George.